Lakini haya yote tutayasema kama Kigoma hakuna miundombinu mizuri ni aibu. Mheshimiwa Waziri, na najua Mheshimiwa Waziri Mkuu anaenda kesho Kigoma kwenye miaka 49 Chama cha Mapinduzi, wakati anatua na ndege apige jicho chini, wakati ndege imeshuka kidogo, aone vumbi iliyotapakaa katika mji wa Kigoma mjini. Ni aibu kuita Kigoma mjini wakati 85% ni barabara za vumbi. Ni aibu. Kwa nini mnatufanyia hivi? Kwa sababu kiuhalisia kabisa sisi mkitutumia kama kitovu, hii nchi itapunguza tozo nyingi sana za ajabu ajabu mtaani, kwa sababu tutaleta pesa, hizo pesa zitasababisha mpunguze tozo nyingi. TRA tozo alizonazo, mfanyabiashara akilipa tozo zote anafilisika, hata Bakhresa kama atalipa zote zote kwa pamoja atafilisika. Kwa ni lazima tuwe na vyanzo ambavyo vitasaidia kuwapunguzia mzigo wa wafanyabiashara. Isaidieni Kigoma, tuwasaidie kupunguza gap lililopo katika bajeti zetu katika nchi yetu ya Tanzania. Tutengenezeni barabara. Nashukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mawaziri ambao amewaleta sasa hivi ni mawaziri shupavu, wana spidi ya kutosha. Na mimi
Asante Mheshimiwa Chipando, muda wako umekwisha, malizia.
Na kwa miaka 15 takriban jimbo letu la Arusha limekuwa jimbo la ahadi. Watu wakiahidi watajenga hiki, watafanya hiki, watafanya hiki, watafanya kile. Nimekuja na mbinu mpya. Makonda sitaongea, ila kazi itaongea kwa niaba yangu. Hamtasikia nikipiga kelele, lakini ukipita mtaani ukaona barabara inajengwa, jua Makonda ameamua kuongea kwa vitendo. Mkipita barabarani mkaona nguzo za umeme zinatandikwa, jua Makonda ameamua kuongea kwa vitendo. Mkiona viwanja vya mpira vidogo vidogo vinajengwa, elewa Makonda ameamua kuongea kwa vitendo. Nitahakikisha ndani ya miaka 5 tunabadilisha jiji letu la Arusha na kurudisha kwenye hadhi yake ya kuwa Geneva ya Afrika.
Unajua kuna saa wanasiasa wanaongea mpaka unaogopa, unajiuliza hivi Watanzania wote wanaamini haya maneno wanasiasa wanayoongea? Kwa sababu kama wananchi wa Tanzania watakuwa wanawaamini wanasiasa wanayoyaongea, ni hatari sana. Na hii ndio inayopelekea vyama vya upinzani kukusanya haya maneno ya wanasiasa ambao wako kwenye uongozi na kuja kutumia kama kiberiti cha kuchoma nchi. Sijui nimeeleweka? Ndugu zangu, mimi naishi duniani. Mimi siishi Tanzania. Mimi naishi duniani, manake ndani ya dunia ndio utaikuta Tanzania. Nadhani tuelewane hapo. Huku duniani nchi zote ambazo zinajiendesha kwa mfumo wa Tanzania zina matatizo yasiyoelezeka. Tuanze na Wamarekani ambao ndio wanatukopesha sisi. Hakuna barabara utaacha kupita inajengwa usikute stika ya World Bank. Hao ni Wamarekani, nchi tajiri inayoongoza kwa miundombinu mibovu. Nirudie tena, Marekani ni nchi tajiri inayoongoza kwa kuwa na miundombinu mibovu. Sasa tujiulize, hao ndio wanatukopesha hela sisi kwa mwavuli wa World Bank, wanashindwa kutengeneza miundombinu yao? Nenda Uingereza, wanajua wenyewe. Kitu gani nataka kusema hapa? Haya mashairi ya Baba Levo anayoongea bungeni, ahadi za Makonda, ndugu zangu, hawa watu wanategemea eti central government itekeleze. Tunajua central government haiwezi kutekeleza. Sasa kama central government haiwezi kutekeleza, nini kinachofuata? Watanzania tuwe tunaiambia serikali tunajua dunia inavyoendeshwa. Mimi nataka niwahakikishie, nawapa hii challenge na muwe mnai challenge serikali yenu. Wakichukua ardhi ya Tanzania yote wakaikabidhi JKT, JKT na uwezo wa kujenga miundombinu ya barabara yote ya Tanzania pasipo kukopa. Yes, mimi naweza, yani it's very easy. Unakopaje hela? Yaani ardhi lote la Tanzania ili umekabidhiwa, unashindwaje kujenga miundombinu yote ya Tanzania pasi na kukopa? Ndugu zangu, huu mwavuli wa kuijenga nchi yetu katika jina la mikopo ni kuiweka rehani nchi. Unajua, tujikumbushe kidogo ugomvi wa Mama Samia na marehemu Job Ndugai, ukopaji. Basically, mfumo wa kiutawala wa nchi unampa mandate rais kufanya hivyo vitu.
Lakini hatari yangu ni kwamba hawa jamaa wanao rap rap hizi ahadi, vitu ambavyo havitekelezeki, alafu unakuta kuna baadhi ya maybe wananchi wa hayo majimbo yanawaingia akilini kwamba kwa wabunge wao kurap hivyo maendeleo yatakuja kweli. Nyie wananchi, jaribuni kuwa mnaipigia kelele serikali ichukue ardhi ya Tanzania iwape JKT, tujenge nchi yetu wenyewe. Hakuna alternative ya kuijenga nchi yetu pasipo kujenga nchi yetu wenyewe. Haipo taifa litatufinance sisi kujenga nchi yetu, halipo hilo taifa. Mfumo wa ukopaji rais ameshaweka wazi, unatakiwa uprovide vitu gani ili upewe huo mkopo. It's shameful. Alafu mtu kama Baba Levo sijui Makonda anakuja na hizo swaga za kuleta maendeleo, kumbe mpango wake anaipeleka kwa central government. Kizuri Msukuma amewajibu hapo kwamba basically kinachofanyika bungeni ni ngonjera, utekelezaji hakuna.
Sisi Tanzania hatuna shida na mpango na mawazo. Mawazo tunayo mengi sana sana tu, mpaka na ziada na library tumeweka. Tatizo ni utekelezaji wa mpango wenyewe. Kila mwaka tunapanga vizuri, linapofika swala la utekelezaji tunatawanyika.
Tanzania hii nchi itajengwa na sisi, hawa watu wasituchote akili. Hizi ahadi zao wawe na akili kwamba hawaongei na watoto wadogo. Hii sio Tanzania ya 90 watu hawajaenda shule. Ndugu zangu, watu tumeenda shule, tunajua dunia inavyoendeshwa. Hakuna mfumo wa serikali kama ya Tanzania uliowahi kuleta maendeleo. Ni nchi ipi yenye maendeleo katika mfumo huu wa kwetu sisi wa kwenda kukopa kopa ili ndio tulete maendeleo? Economic policy should be changed. Mimi nachopenda kuwaomba hawa wabunge wasiwe wanaongea mpaka wanakufuru. Tunajua mnalipwa hela nyingi sana kwa sababu tayari imeshaandikwa and it's written, we cannot change unless mpaka tuingie kwenye katiba mpya. Lakini msiongee mpaka mkakufuru kitu ambacho hakiwezekani. Mnawaaminisha mno hao wananchi wenu kitu ambacho hakiwezekani. Serikali inapata wapi pesa? Unless serikali imetukabidhi ardhi tukajua namna tutakavyopata hayo mapato. Kwa mfumo huu ardhi iko kwa makapitalisti. Ndugu zangu, unless ardhi ya Tanzania amekabidhiwa JKT, maendeleo ya kweli hatutakaa tuyapate. Lazima niwaambie Watanzania, nchi zenye maendeleo ya kweli. Mtu atasema maendeleo ya kweli ya kweli ni yapi? Maendeleo ya kweli sio GDP. Waamerika wana GDP kubwa kuliko Urusi. Angalia quality ya maisha ya Warusi na ya Waamerika. Waamerika wana GDP kubwa kuliko wa China. Na wa China wako wengi, lakini ile GDP yao ndogo inawatosha. Hivi kuna vitu vingine kwa nini mimi naogopa serikali. Wabunge, msiongee sana mkapitiliza. Mwe mnabakiza na akiba ya maneno. Hakuna maendeleo ya kweli yanayoweza kuletwa na central government. Maendeleo ya kweli yanaletwa na raia wao wenyewe wakisimamiwa. Tuelewane vizuri. Maendeleo ya kweli yataletwa na sisi wenyewe. Serikali, kama kweli mnataka nchi ipate maendeleo ya kweli, ichukueni ardhi ikabidhini kwa JKT, the rest will be history. Baba Levo, huwezi kuleta maendeleo kwa watu wa Kigoma kwa kupiga kelele bungeni. Hizo ni ngonjera tu. Ngonjera hazileti maendeleo. Makonda, ahadi zako serikali isipotekeleza utasema nini? Watanzania, maendeleo ya kweli sio central government. Maendeleo ya kweli ni sisi wenyewe. Usichote akili, tuelimike, tusiwasome.